Mitatu ambayo Simba Sports imeyumba, miaka hii mitatu ambayo Simba Sports imetumiza, miaka hii mitatu ambayo ilifika mahala Simba kutugawanyisha. Bilionea na mwekezaji mkubwa ameamua kurudisha Simba kwenye mstari mmoja. Tuna dhamira ya kweli, tuna nia ya kweli. Mwekezaji aliposema nataka kuiona Simba kwa tano bora, sasa hivi amesema nataka kuiona Simba na kwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Kuna muda mwingine unaweza kuzungumza ukasema ndoto, lakini sio ndoto, huu ni uasilia bato. Leo hii tuna mechi 4 kwenye ligi ya NBC. Tuna pointi 12 kwenye ligi ya NBC. Tuna goli 10 kwenye ligi ya NBC. Hatujaruhusu goli kwenye ligi ya NBC. Ndio tuna mchezaji ametoa assist nyingi kuliko mchezaji mwingine yote kwenye mechi ya ligi ya NBC. John Charles Ahoua. Ndio timu iliongoza kutoa man of the match wengi kuliko timu nyingine kwenye ligi ya NBC. Tumedhamiria. Tumedhamiria. Na kuna muda mwingine sifa ya baba kumwambia ukweli mtoto wako aweze kubadilika. Sasa hivi kila ukilala ukiamka unasikia vilio. Waombolezaji wamekuwa wengi. Nendeni mkawaambie waombolezaji namna vyovyote atakavyozungumza na vilio na kuomboleza hawezi kumruhusu kumsaidia tena maiti kurudi duniani. Maiti akifa atakuwa ameshakufa.
Kwa Kisugu, unataka kusemaje sasa kwamba msimu huu umetuambia kwamba Mpanzu tunajua tayari. Unataka kutuambia kwamba kuna Faisali pamoja na Kinzumbi ndani ya Simba, Philip Kinzumbi ndani ya Simba. Dirisha dogo unataka kusema wapo ndani ya Simba.
Bwana, unajua mimi juzi nilikuwa makao makuu ya nchi. Kuna vitu vingi nimejifunza. Kuna Kiingereza mmoja mnasema past tense, past tense mnasema
Principal tense.
Principal tense. Wakati subiri shehe utafika. Subiri utafika. Sisi hatuko nia kwa sababu ya mtu kumtengenezea haya mazingira. Tuko kwa ajili ya Simba na tuko kwa ajili ya taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunapofanya sisi vizuri Simba, taifa hili ndio linapata sifa na kusimama. Lazima tukubali miaka mitatu hii tuliumba kwa namna moja au nyingine, lakini tunajaribu kurudisha standard ya Simba kwenye ligi ya NBC. Tunajaribu kurudisha ubora wa Simba kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika. Leo shehe,
Niambia mama dada yake jitu akapiga kelele.
kelele zimekuwa nyingi mjini.
Watu wanalia.
Mwalimu Yanga amekuwa VAR, Godi Yanga amekuwa VAR, Jimmy Kindoki amekuwa VAR. Sasa kama nyinyi mnafaa kufanya kazi ya VAR, tumshauri tu basi rais wa TFF asilete mashine mmalize nyinyi kazi.
Wewe umemsahau ndugu yako hawamtaki sasa hivi Dosa.
Shenzi kweli kweli.
Wanaambia wewe sio mwenzetu sasa hivi.
Anasema kweli.
Mimi naweza kumwambia
Kiumbe kile.
riziki zangu bwana.
Mimi nilikaa naye ananiuliza yule nani namba 17 na ambaye yule anaitwa Fernandez Deborah.
Anaweza mtu anaweza
Dosa.
Dosa.
akaamua sasa, akiamua sasa mimi
Akaniambia yule kumuita Fernandez utamkosea. Yule mwite Edgar Davis. Yule anacheza.
kila siku zinavyoingia anaziona. Sasa wewe umwambie dada kaka yako akuelewi.
Akaniuliza tena yule namba 13 nani? Nikamwambia anaitwa Ateba. Akaniambia unakosea kumuita Ateba.
Sasa mtu anaweza akauvaa mkenge
Yule mwite Samuel Eto'o Fils.
mimi nikawa najichukulia.
Sasa Kisugu, lengo lenu nini hasa?
Ubingwa.
Au zile tano za msimu mwaka jana ziliwachoma mnataka mrudishe?
Ubingwa shehe. Kwanza tunataka ubingwa.
Kila mwanamume anamuona ni chanzo
Pili tunahitaji ubingwa Afrika Mashariki nani wa shirikisho barani Afrika. Tatu tunahitaji ubingwa wa CRDB Federation Cup.
Na tano zirudi zile za msimu mwaka jana.
Shehe,
ana mwekundu.
Waswahili wanasema siku zote hakuna mwanadamu anaopewa zawadi ya ndevu.
Yaenda. Yanaenda.
Hakuna mwanadamu anapewa zawadi ya ndevu, na ndio maana kila unayemuona ndevu anapata akiwa wapi?
Zamani mwanamke alikuwa anaweza kama simu ampigiani anafuta namba yako.
Sisi
Siku hizi hata kama hujampigia miaka miwili afute
sio vilima, sisi ni people.
Basi bado mechi moja tu ya Coastal Union mnaingia katika dabi ya Kariakoo dhidi ya mtani wako.
namba au yeye atakwama atafuta.
Unaona nini?
Kwa hiyo
Malalamishi yameshaanza kwa mtani wako. Nyie mkiwa sasa hivi mnajinasibu kwa kipindi kizuri. Mnaona nini kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
sababu watu wanatutegemea sisi wanaume.
Tusubiri ifike,
Naona mtu utani anaweza akaamua Taki kochi Manyoya anaanza
tusubiri. Lakini niwaambie tu watani, Kuna neno linaita ubaya ubwela. Wakakae walitafsiri sana ile neno lina maana.
Alipokalia yeye mwenzake ndo kaamka.
Watafsiri ile neno lina maana brother.
kufanya kazi shida
Simba tuna vidonda katika mioyo yetu.
kweli, kwa sababu wewe mwambia una wakati
Na anayetaka kumpiga mwizi ni yule ambaye apigi kelele baada ya kumkuta naiba.
Anawahudumia
Mwizi kama anakukwela kweli kwenye nafsi yako unataka kumhukumu, unamkimbiza kimya kimya saa 8 ya usiku.
yeye ndo anawahudumia.
Kwa haya yote yanafanyika kwa sababu ya kwamba kuna jambo lenu mnalitaka.
Inshallah tusubiri Mwenyezi Mungu tutafika. Lakini Ijumaa kwanza tukakutana na costume, kwa sababu dhamira yetu na nia yetu kuna namna ambavyo mechi tano za kwanza tunachukua pointi 15. Tumefanikiwa kwenye mechi 4, pointi 12, tunakwenda azma ya kwanza, tunamaliza phase ya kwanza, tunachukua pointi 15, alafu tunaanza tena moja.
akwambia mimi na kwenda chakula na kwa
Haya mambo hawa wanafanya marejeo tu.
acha wafanye mambo yao na
Mimi niliwahi kuzungumza ya mambo kwa evidence.
Kama mhudumu wa baa
Leo hakuna mtu yote wa Yanga anaweza kuzungumza kwa evidence kama mimi. Mimi niliwahi kusema wakanibeza. Nikasema Yanga na Prison Mbeya, mwamuzi hakuwatendea haki Prison kwa sababu kamati ya saa 72 ilikwenda kuthibitisha hilo nililozungumza.
Lakini wakasema mnabebwa, Simba mnabebwa.
Kamati ya saa 72 haijasema.
Mechi na Azam mmebebwa.
Kamati ya saa 72 haijahukumu.
sasa hii wewe
Mechi dhidi ya Dodoma Jiji mmebebwa.
Kamati ya masaa 72 haijasema. Lakini kwenye mechi ya Yanga Prison kamati imesema. Yanga na Coast kamati imesema. Waache kubwaka.
Eti Mbeleko FC.
Waache miruzi. Waache kuchechatika. Waambie watulie vibwengo hawa, wasitusumbue.
kamua hapo, saa ingine hapo
Waambie vinyankela wakati umefika wa kuumia. Tulipokaa watu wa Simba kupitia msemaji wetu tuliposema ubaya ubwela, hatukuwa tunaota. Sasa niwaambie.
Tumefuatana.
Sasa ni
bwana, ungekuwa kishamaliza bwana.
mpira huu unaendeshwa kwa kanuni. Wakiona kwamba taratibu zimekosewa, wakalalamika katika vyombo ambavyo vyenye mamlaka.
Sasa wameshaanza kulalamika kwa Azam kwamba hata wanavyoandika pia ni tofauti na wanavyoiandikia Simba.
Wao polisi hatusemi kuna watangazaji wamenunua wanatembea nao. Wamepeleka mpaka barua kumuomba kwamba huyu ndio tutangazie kwenye mipira yetu. Sisi tunajua. Hatutaki kusema kwa sababu ya heshima tuliokuwa nao sisi na watu. Huyu mtangazaji waliandika barua wao ya kumkataa. Niwaombe sana watu wa Azam Media wajitambue.
Ndio
Azam ni chombo ambacho kiko huru, huwezi kukipangia mamlaka nani afanye kazi nani asifanye.
kwanza wazee tena wazee wa Yanga Morogoro
Wameshabalea sana, watakuja kuwatia vidole vya macho.
na kina Ibrahimovic
Iko siku watasema kwenye mitambo akainjinia ujue.
alivyoona
Leo huwezi kutamka kuandika barua, mtangazaji watu mtaki unamlipa wewe.
akamsifia Ajibu akasema jibu la dhahabu.
Kwa hiyo wanataka watu wao
Wanawapangilia watu fulani, yani wazee waambia
Leo wameandika barua kwa namna ambavyo watu walivyosema.
kwamba mtangazaji hatumtaki.
Iko siku watasema mkurugenzi wa Azam sisi hatumtaki. Hawa nani? Lakini Azam wanataka wenyewe kwa sababu wamewalea vibaya.
Sasa tunakuja
Akina Tembele acheni kuwalea hawa.
wa Yanga Morogoro, naambia wewe bwana
Iko siku watasema hizi maiki hizi rangi nyekundu hatutaki sikuzitumia. Watasema. Na hili Azam wamelitengeneza wenyewe.
kwenda sana, nikaona unajua
Hawa ndio wa kwanza kumshtumu Mbaraka Mpenja hawa.
kafichua sasa.
Leo nani wapange? Wao kila siku ukiamka wapange watangazaji wao nani? Mimi nasiri mpaka zao wakikataa kuonyeshwa kwenye kamera za Azam, kama kuonyeshwa wanaandika barua. Kwa nini hamkutuonyesha sisi tuko jukwani?
Kwa sasa hivi ndo wanatembea naye kwenye mechi zao kwa barua kabisa. Sasa mimi ndo nakwambia
Brother, dawa ya jipu sio kuficha. Jipu watu walione, tutafute kiwembe tulipasue ili watu wapate kupona maisha yaende.
walaumu Azam
Azam wajitafakari, Azam wajitathmini, wanapangiwaje utaratibu wa kazi na hao watu?
na Yanga kwamba si tunataka mechi zetu watangaze Baraka,
Shida mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Azamu
Kwa kamwe kakosea.
anawalaumu kwa nini?
Kaikosea Yanga.
Wao wenyewe Azam wamewalea hawa. Na ndio maana management ya Azam kwa namna walivyowalea watu wa Yanga wanakwenda kutengeneza hofu kwa watendaji wao wa kazi, wanashindwa kufanya kazi kwa ufasaha kwa kuhofia Yanga watasema nini.
Barua kwa Azam kwamba sisi
Msimu wa ubaya ubwela huu Kisugu. Watu watalia sana.
Shehe, Maji yana asili, lakini maji yana tofauti.
Sio utaratibu mzuri huo, kwa sababu
Kuna maji ya kunywa na kuna maji ya kunawa.
utaratibu wa kazi.
Juzi nilikuwa naongea na Dosa, ananiambia kwamba tatizo la wachezaji wetu wa Yanga umri, wamechoka.
Ndio kweli, kazi na umri. Hivi leo KISUGU mimi unaambia nikalime na kijembe cha mkono nitafaulu au unanipeleka kuniua?
Eh?
Leo andaa mbio za mashindano, mwambie Charles John Ahoua njoo. Kuna marathon hapa.
Wa Mungu
Alafu kamchukua mzee wao, kacha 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 kacha.
Vigezo, kuna vigezo vya watu wakataa.
Nani anashinda?
hakuna mpango
Kazi na umri, shekhe.
Watakusema kwamba kule umri namba zimeenda.
Kazi na umri.
atangaze fulani
Kazi na umri.
Watu wamechoka.
Sasa hivi akina Jimmy wameanza kubwaka. Akina mwalimu yangu wameanza kubwaka. Mtabwaka sana.
Kana kuna mshabiki wao mmoja wa Yanga.
Sasa kama tajiri kachukua funguo kwenye shelf la hela pale, pa! Rangi kaeka wazi. Kakuku kwenye pa! Dola kaeka wazi. Oh, koto koto. Pu! 3 shillings. Ukienda pale mchezaji unaambiwa chukua mzigo unaotaka, saini kadi yako umecheza pale, alafu tajiri akulinde anaondoka. Na hela yako mwenyewe.
Ubebe shilingi ngapi?
Mimi sijua sasa hivi
Sasa hivi wamekuwa ndo wale waimba nini?
sana, lakini
Waombolezaji, unajua watu wa Mbeya wanaojua kuimba ndio wamekuwa wao sasa hivi waimbaji wazuri kwenye misiba. She, maiti imeshakufa. Hakuna namna.
Shabiki ya Yanga ukimzungumzia mchezaji wa Simba tu vizuri, shughuli nayo.
sababu nimeshasema basi nimeshasema siwezi kuongea kitu ukanielewa.
Anaonekana snitch.
Achana na hiyo habari,
Ndugu yangu Dosa mpaka mwenyekiti wamemvua.
Wanataka kumteka.
tumemaliza.
Tunamteka huyu.
Usizungumze chochote kwa sababu na mimi sikusikiliza,
She,
tumemaliza.
shetani na ujili wake wote. Kuna muda shetani anamkubali Mungu.
Ila tunaweza kuzungumza.
sababu unapo usizungumze chochote kwa sababu na mimi
Yaani soma vitabu vyote, kuna muda shetani akitulia akipigwa na upepo mzuri, shetani anamkubali nani? Mungu.
kuelewi kwa sababu
Kwa sababu shetani kuna muda anakubali ukubwa na uwezo wa nani? Wa Mungu.
mimi nimeanza kufuata
Dosa kama kauona uwezo wa Fernando Debora, na dhambi gani kumsifia?
Baraka Mpenda, na Baraka Mpenda alisema mwenyewe, mimi nilimsikia mwenyewe, mimi nilijua nyama kama
Blaza, kuku wako wengi, lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya kuku wa kizungu na kuku wa Kiswahili.
basi tusielewane, tuache hiyo, hizo habari tuziache.
Kuku wa Kiswahili ana filigisi na kuku wa kizungu ana nini? Ana filigisi. Lakini hata ukienda pale buchani ukinunua pale kuku filigisi ukila unajua huyu wa kizungu huyu nani?
Kama watu wazima
Radha tofauti.
Dosa anajitambua.
sijui
Dosa alichokifanya anajua shekhe.
kisha mimi nikuelewe sasa, na mimi nami nikisema na mimi sikuelewi.
Sifa ya kuku wa kizungu hajitambui, liweke pale juani pale. Mvua ikinyesha liko hapo hapo, jua likitoka liko hapo hapo, kiza likiingia liko hapo hapo.
Sielewi uelewa wako mdogo, uelewa wako mdogo sana, uelewa wako
Dosa sio kuku wa kizungu, Dosa kama kuku wa Kiswahili. Ukimweka sehemu anajitambua, anatafuta riziki na anajua wapi pa kulalia. Mwacha msifia Ateba.
wewe tuache
Ndugu yako umemkuta Simba nini?
Tuongee bwana, tuongee.
tuongee mambo mengine
Ndugu yako yule.
She, ubaya
Mwaka huo mwaka huu.
Okay, timu ya taifa ya Tanzania tumeona kikosi ambacho kitaingia kambini kujiunga na
kuhusu nini?
Mmoja
michezo ya kufuzu AFCON.
Mimi
Wachezaji wa Simba wanne katika kikosi cha timu ya taifa wameitwa.
Kajala
Tumeona Mohamed Hussein, Abdulrazak Hamza, tumeona Ali Salim pamoja na Kibu Dennis.
akazungumza historia yake soka
Simba wachezaji wanne ndani ya timu ya taifa.
kupendwa kwake kama soka.
Abdulrazak Hamza kwa mara ya kwanza ndani ya Simba anaitwa katika timu ya taifa ya Tanzania.
Sasa mimi na Baraka Mpenja ni namba moja kwangu katika lakini katika historia sema aliwahi kutishwa na wazee
Amepita vilabu vingi, KMC, Mbeya City, Super Sport United, kaja Simba anapata bahati hiyo. Tuzungumzie hapa kwanza kwa beki huyu ambaye anaonyesha ndani ya muda mfupi mafanikio yanaanza kuonekana kwa upande wake ndani ya timu ya taifa anaitwa.
kwamba wewe kwa nini hujaipendelea Simba, wewe kwa nini wewe akachukulia serious akisema kama kufuata amekasirika namna ujue
kwanza niipongeze sana technical bench la timu ya taifa chini ya Ahmed Morocco.
kwa akasema, nikaona ngoja nimfurahishe.
Kwangu binafsi ni uteuzi sahihi.
Akaja ya mpira wa faulo wakati
Kazi iliyobaki ni moja tu, kwa support kuhakikisha kwamba mipango ya timu ya taifa inakwenda kukamilika.
akiwa Yanga, akasema mguu wa dhahabu, mtoto wa Mungu huyu.
Na siku zote huwa nasema Simba hatupo kwa ajili ya Simba tu. Simba tupo kwa ajili ya taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wakati ule mimi nilikasirika kwamba mbona
Abdulrazak ni mchezaji mzuri, ni Mtanzania ambaye sisi tulimuona kutokea timu ya Super Sport ya Afrika Kusini.
Mungu, lakini kwa sababu hiyo kwao sio nikachukulia.
Kwa hiyo kujumuisha katika kikosi cha timu ya taifa, lazima niseme ni jambo bora, ni jambo zuri.
Alipokuja kuisema historia, nikaona kumbe alikuwa ili kuwafurahisha watu,
Kubwa ni waombe sana Watanzania. Uzalendo wa kweli hapa ndipo ambapo unapoanzia.
ndio aliandika barua ya
Leo kwenye kundi tuna pointi 7.
kwenda Azam kwamba hatumtaki mechi tatu, lakini alivyoanza kuwasifia sana
Kongo ana pointi no, kwenye kundi tuna pointi 4. Kongo ana pointi 6. Tunapokwenda kucheza kwao, tukaweka target ya kwenda kupata matokeo ya ile mechi, maana yake tunakuwa na pointi 7. 80% 2025 mashindano ya AFCON Morocco tunakwenda.
nataka mechi za na Azam wamewakubalia
Wakati wa Tanzania kujitoa, Kwenye damu, kwenye na jasho, ili kuhakikisha
Hata hao viongozi wenu wanakuja kusema adui au wa kitengo hiki hatutaki kutekeleza, sio sawa sawa.
taifa hili linafanya vizuri kwenye mashindano ya Afrika. Sisi ni waandaaji wa AFCON 2027. Ili tujenge taswira nzuri kwenye bara la Afrika, maana yake 27, 25 kwenda 27, miaka miwili. Tunapopata nafasi ya kwenda kushiriki katika mashindano ya AFCON 2025, maana yake tunatengeneza mazungumzo ya 2027.
Usinitoe au utaonekana huko.
Niseme tu binafsi, nichukue nafasi hii,
Sababu mpinga nini?
nitajitoa kwenye jasho na damu ili kuhakikisha kuwashawishi Watanzania kutoa sapoti juu ya timu yetu.
Kuacha kwa Edwin Balua, nadhani Barua ameshuka kiwango na ndio maana hajapata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa.
Ni masuala ya kiufundi, ni uteuzi ambao umeteuliwa na mtu ambaye alipewa dhamana. Sisi kama Watanzania kazi yetu kusapoti wale ambao wenye taaluma yao waliopewa nafasi ya kuchagua.
Hiso nguruwe.
Na waandishi, tusijaji hayo,
Kuisema utaona tu.
tujaribu kujaji kuyatengeneza mazingira mazuri kwenye timu yetu. Leo wai Barua, hakuna wachezaji wengine ambao wameachwa.
Hata za Simba wewe. Tunatoka wapi wala?
Alikuwa Barua katoka kaingia Kibu Denis.
Ngadule.
Na timu ya taifa sio mali ya mtu.
Ngadule
Baadaye
Timu ya taifa sio sehemu nyumba ya mtu ya kusema akiingia ameingia atoke.
ngadule zile chenga za mwisho.
Timu ya taifa unaingia, maana yake kama ukumuona Barua kwenye kikosi hiki, inawezekana timu na mechi bado zipo, kamuona muda mwingine. Waandishi, mbona mnaoji vitu ambavyo mnaweza mkaleta taharuki kwenye timu? Sasa leo ukipewa nafasi ya kusifia utamsifia nani? Leo umezungumza mwalimu amemteua Abdulrazaki Hamza, si ndio? Leo unazungumza mwalimu amemtoa nani? Barua. Hapa jambo la kufurahisha wewe lipi?
Wangekuwa wote.
Idadi ingezidi.
Mbona kijana mdogo silielezwa kwamba anaenda kupata experience ndani ya timu ya taifa?
Experience ipo kwa sababu kuna program endelevu. Timu ya taifa ina program mbili, ina program ya muda mfupi na program ya muda mrefu. Program ya muda mfupi kuhakikisha timu inakwenda AFCON 2025 Morocco. Program ya muda mrefu kuhakikisha kwamba tunatengeneza kikosi bora cha kwenye ushindani mkubwa pindi endapo 27 tunakwenda kwa nani? Waandaaji. Guys, tuungeni mkono timu yetu ya taifa Tanzania.
Popa Mbwana Samatta ndani.
Captain, jambo jema, jambo zuri. Lakini wakumbushe tu wadau.
Hebu unaona ujio urejeo wa Samatta kwenda kuifaidisha timu ya taifa. Maana kuna maneno yalikuwa yanasikika kwamba Samatta kwa sasa hivi timu ya taifa apumzike. Na wengi walikuwa wanadhania kwamba tayari watu wameshaamua kumweka pembeni. Kurejea kwake, unaona kuna manufaa?
Ya, mwalimu ameona aliyepewa dhamana. Mohamed Morocco ameona wakati wa kumoja Mbwana Samatta umefika kabisa. Ndio maana tunasema timu ya taifa sio ya mtu. Kwa hiyo mwalimu anamuita mchezaji kutokana na mahitaji ambayo kipindi kile kinakuja. Unajua mpira ni taaluma. Leo mwalimu na technical bench lake wamefanyia analysis vizuri timu ya taifa ya wapi? Ya Kongo. Maana yake wanajua tunahitaji kwenda na wachezaji wa aina gani. Sio? Ndio maana mwalimu anakwenda kufanya nini? Kufanya uteuzi juu ya hicho kikosi. Lakini kubwa niseme, nashukuru sana waandishi wa habari, wanajua muda wa kwenda huko. Ila niwaambie wale watoto wa mjini wote, hususan mitaa ya Posta, walipotaka kushevu lazima tukutane na Matata na Mashevu. Kwamba leo ni kwamba leo tunajua kuna dongo chini ya Captain Suza
Toka ule uwanza. Msimu toka ule uwanza. Msimu umebadilika hata ngozi inaonekana.
Mwaka jana umekonda sana. Kazi kubwa. Kazi kubwa. Hakuna matata baba show. Kazi kubwa hakuna matata baba show.
Scrub unaelewa vizuri, timu ilikuwa fresh.
Je, massage sio mchezo. Scrub sio mchezo. Kama ningekuwa najiacha na kwenda kwenye saluni za ajabu ajabu sasa hivi nishazeeka. Lakini hakuna matata baba show tunafanya kazi.
Bora hakuna matata baba shop unafanya kazi. Maneno ya mkono hakuna matata baba shop maeneo ya Posta, karibu kabisa na kijiwe cha Kisumu station. Bora shukrani sana ndugu yangu.
Asante. Lakini nanyi niwaambie, karibuni sana, hakuna matata baba show.
Huyu ndo kaja nao mwenyewe Kisugu.
Toa huduma.
Shukrani.
Asante sana.